Wa kwanza Diamond Platnumz.
Zuchu.
Msanii wa tatu
Harmonize.
Alikiba anatakiwa kazi tu buti, maana huo muziki alivyotoka huko nyuma alivyokuwa anaufanya uko loko sana, yuko kisasa yani. Kwa hiyo kikubwa anatakiwa tu abadilike yani. Atakuwa abadilike na mashairi na nini yani, yayo mashairi ya kisasa sio ya kitambo kitambo bana, si unajua zile.
Amuige.
Mziki ni mziki tu, na mwenye talent anafanya kitu chochote. Umeelewa? Kwa mi ushauri wangu kwake, anaweza akafanya tu anavyoona yeye ni sawa, anafanya. Kama akiona hawezi kuingia kwenye misingi hiyo, pia hawezi kuingia kwenye misingi hiyo. Lakini mziki ni mziki. Hauwezi kusema eti sifanye mapiano, hapana, utakuwa wewe hauna talent. Mtu mwenye talent yote anafanya chochote kile. Yeah.
ni atoe nyimbo kali watu wakamkubali kakubalika. Shida ndio iko hapo.
Sasa kuna mshikaji naye pia sasa hivi amekaa kimya kwa muda mrefu sana, tunamzungumzia Aslay. Unamshauri nini?
Azidi aongeze juhudi, azidi kupambana. Game bado gumu. Kuna watu wanaimba sana. Aongeze juhudi, apambane, atarudi kama kawaida.
Kwa wewe una
Mimi kwake afanye kazi, afanye kazi tu, kwa sababu sisi tumemjua kupitia mziki na mziki ndio utamfikisha hapo ambapo anahitaji kufika. Afanye kazi. Tamba natamba, kilichonishawishi upole wako na uzima wako. Wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako, sura yako ya upole inanivutia, shepu twiga mwenda pole najivunia. Oh, tupeane mapenzi wachome na kama namba waisome. Natosha.
Mambo ni aje? Mimi naitwa KP Kapaya aka The Max Boy Chata. Kama kawaida yetu tupo mtaani, tunawajuza, tunawapa yale watu ambayo wanayachukua huku mtaani kuhusiana na masuperstar wao. Pia tunakutana na wasanii ambao wanahit kwenye kitaa, au sio? Tupo Mbagala na tutapiga story na moja kati ya washikaji ambao wanafanya biashara hapa Mbagala, pia ni msanii wa Bongo Flava. Bwana, mambo vipi?
Dah, bwana mambo fresh, nashukuru Mungu, niambie.
Show kabisa.
Show kali yani.
Mbona tumepoa mzee?
Hamna kawaida mwanangu, mbona ndo hivyo hivyo tu yani.
Mpe neno moja kaka yetu Alikiba kwa mwaka 2021.
Alikiba anatakiwa kazi tu buti, maana huo muziki alivyotoka huko nyuma alivyokuwa anaufanya uko loko sana, yuko kisasa yani. Kwa hiyo kikubwa anatakiwa tu abadilike yani. Atakuwa abadilike na mashairi na nini yani, yayo mashairi ya kisasa sio ya kitambo kitambo bana, si unajua zile.
Amuige kaka Mondi.
Yani iko hivi, usitake mziki ndio kama hivyo usikilizwe bongo bongo tu, mziki utakao ende international. Alafu kingine kwenye kutafuta ugali usiangalie labda kuna kitu kibao nakifanya, hapana. Mimi wanaongelewa sana Harmonize na Diamond kwamba anafanya mziki mbovu kutokana na matusi na nini, lakini ndo mziki uko sokoni. Si unasikia ngoma unachezaje na nini vitu kama hivyo. Hivyo kwa ngoma kwanza changanyikeni ngoma ukimixia matusi ngoma inaenda yani. Ila ngoma kutakuleta ujumbe na nini, ujumbe unasikilizwa chumbani tu. Kwa Alikiba yani apigane sana kwenye kubadili mashairi. Sio kwamba labda hawezi kufanya hivyo, anaweza, sema anaangalia na talent yake yeye mwenyewe kwamba iko vipi na mziki gani ambao anaofanya yeye. Kwa hiyo kutokana na mziki anaofanya yeye pia, hasa watu wengine kama sisi tulikuwa tunamshabikia tumehama kutokana na badilike yani. Kwa hiyo anatakiwa abadilike yani, akaze buti yani. Hivyo yani.
Wewe unahisi kabisa Alikiba akibadilika ataendelea atapeperusha bendera kama wasanii wengine, ama yeye anavyosema? Kwanza tukirudi kwake, anasema kwamba yeye hawezi kuimba mziki wa makelele. Yeye anaweza kuimba mziki huu ambao anauimba yeye. Unahisi mziki ambao anaimba yeye utafikisha mbele zaidi ya hapa alipokuwepo, au utakuwa unaendelea kumbakiza pale pale nafasi aliyokuwepo?
Hawezi kufika mbele kwa sababu yeye na Diamond wa kwanza kuanza mziki nani? Wa kwanza ni Alikiba, lakini mziki ameanza kitambo sana Alikiba. Kwa hiyo mpaka leo hajafika mbele bado. Kwa hiyo sidhani kama akiendelea hivyo anaweza akafika mbele. Hawezi kufika mbele hata siku moja yani. Kwa hiyo Diamond, mnamcheki Diamond? Diamond mpaka leo kashafika mbele manake yeye ndo wa pili kuanza mziki yani. Wa kwanza Alikiba, anafuata nani? Diamond. Lakini Diamond kamzidi kwa sababu makolabu. Unajua kinachokufanya mtu kwanza siku zote kwanza utoboe ufike mbali kwanza ni shobo. Sasa Alikiba anajifanya mtu azalao afu shobo hana. Sasa kama una shobo unakuwa na feli siku zote. Hivyo yani. Kwa hiyo mziki unataka wa shobo yani, si unajua?
Mziki unataka shobo sana. Na huku Uswahilini ngoma gani ambazo nyewe mnazipenda? Wasanii wenu wakiwaletea au wewe ukiifanya watu ndo wanapenda sana?
Huku Uswahilini bwana, kusema za ukweli, kwa sababu mimi niko Mbagala Uswahilini, siwezi kuzungumza uongo. Kwa sababu nabahatika kutembeaga tembeaga Kinondoni, Mbezi, huko mbele mbele huko.
Ambako kumeendelea endelea kidogo. Huku Uswahilini kusema za ukweli, Bongo Flava zinasikilizwa lakini wamejaa wauni sana huku singeli sana.
Singeli sana.
Huku singeli sana, Uswahilini sana. Kwa hiyo huku mziki wa huku kusema za ukweli ndo wa singeli tu. Yaani kimbagala mbagala maana yake nazungumzia Uswahilini, maana yake ukisikia Uswahilini maana yake ni Mbagala. Dar es Salaam hii kubwa, yani mkoa mkubwa maana yake ni Watemeke ni Mbagala. Kwa hiyo huku mziki mwingi ni wa singeli, japokuwa Bongo Flava tunasikiliza. Mimi nasikiliza Bongo Flava kwa sababu ndo mpenzi wa Bongo Flava. Mimi singeli sio sana.
Bongo Flava za aina gani ambazo zinasikilizwa sana?
Bongo Flava si Afro Pop hizi ndo za kina Chibu, Chibu Denga, Diamond Platnumz, kuna Konde, Jeshi, Harmonize.
Akina Alikiba.
Sasa Alikiba anasikilizwa lakini sio sana. Huyo jamaa kapotea. Yaani anasikilizwa sio sana yani.
Hivi Aslay tunamjua Aslay?
Aslay mimi namjua lakini yeye kashapotea muda sana.
Unahisi nini ambacho kimempoteza Aslay kwenye game?
Sijajua, sijui kapewa mkono, sijajua. Sijajua huenda kapewa mkono lakini Aslay kilichompoteza pia kingine ni kwamba kutoa ngoma back to back ile imekuwa mbaya kwamba leo unatoa ngoma hizi, unatoa ngoma hii, kesho ngoma hii, afu kingine ladha ndo zile zile tu. Kwa hiyo kitu ambacho kimempoteza. Kwa hiyo chini ya kapeti mimi sijui kama walipa mkono akapotea sijajua. Lakini ndio hivyo ninachoamini hicho kwamba kilichomkosti ni kutoa ngoma papo kwa papo yani. Amefeli yani. Amefeli kwa
Wewe unaimba mziki wa aina gani mzee?
mimi muziki naimba Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah, naimba Bongo Flava.
Uko Facebook, sijui Twitter, Instagram, uko YouTube natumia jina gani?
YouTube natumia Laviboy, Instagram natumia official Laviboy. Hivyo yani. Facebook natumia Laviboy, Laviboy, yani hivyo.
Sawa, inawezekana watu wanakuona hapa wamekusikiliza pia, inawezekana wakawezekana hawajui uwezo wako ambao unao. So nataka tuoneshe kidogo tu, japokuwa sekunde kadhaa, sekunde hata 30 hivi, tupe huo uwezo tupate kusikia bwana kutoka kwako. Si napenda mziki mzuri na imani nawe unaimba mziki mzuri. Nikukabidhi au nishike mwenyewe?
Hamna, kawaida kama unataka mziki mzuri mtaupata kidogo. Si mnataka kionja kidogo tu, si ndio?
Nishike au unashika?
Hamna, hata kama nikishika sio mbaya kwa sababu mimi ni artist, siwezi kuona aibu hata siku moja yani.
Sawa sawa.
Tunashuhudia kwamba tumeona wasanii wengi mwaka 2021 wakiwa wametoboa sana kwenye nyimbo. Wengine wakiwa wanatoa mapiano, wengine wakiwa wametoa miziki mikali sana. Sasa wengi wanapangia list ya wasanii ambao wametoboa, yani mpaka kwamba kwenye zile pale betting wanaweza wakapewa zawadi.
Ah, sawa. Wa kwanza Diamond Platnumz.
Kwa mtazamo wako wewe, nyimbo gani ambayo umeimba unahisi ikawa ya kwanza?
Wa kwanza. Ah, magodoro tumeleweka maji.
Nyimbo ya pili ambayo msanii ametoboa vizuri kwenye kuimba?
Huyo huyo nani Diamond au msanii wa pili mwingine?
Msanii mwingine ambaye unahisi kwamba wewe anafaa kupewa tuzo.
Harmonize Konde Boy.
Harmonize nyimbo gani?
Ah, nyingi sana. Nyingi sana.
Nyimbo gani tajeta?
Ile piano, ana piano lake moja lile la Kisauzi. Nyimbo ya pili ile ya Angela sijui nini, anamsifia nani huyu? Anamsifia nani huyu? Nani huyu? Anamsifia nani huyu msanii mwigizaji yule?
Ah, basi sawa. Huyu wangapi? Huyu wa pili, unajua mwingine watatu, wale watano.
Watatu, wale watano. Msanii watatu Alikiba.
Alikiba nyimbo gani?
Alikiba kuna ile nyimbo moja wameshirikishwa na msanii kutoka nje.
Wa mwisho?
Wa mwisho. Hata singeli.
Hata singeli sawa.
Walidi wa mwisho. Balaa MC 26 kipaji.
Sasa fresh. Sasa pia tumeona kwenye rebo ya Harmonize Konde Gang tumeona ameingia Country Wizzy, lakini pia hakuwa na muda mrefu sana ametoka. Hili swala la wewe unalizungumziaje?
Ah. Ilo swala Country Wizzy amefeli. Country Wizzy kazingua.
Amefeli kivipi wakati pia unaona kwamba yeye ameingia dakika chache afu akatoka?
Yaani atoe nyimbo kali watu wakamkubali kakubalika. Shida ndio iko hapo.
Sawa, pia tumeona kwamba Aslay hakutoa nyimbo muda mrefu sana mpaka sasa hivi. Unamshauri nini ili aendelee kuwa kwenye game?
Azidi aongeze juhudi, azidi kupambana. Game bado gumu. Kuna watu wanaimba sana. Aongeze juhudi, apambane, atarudi kama kawaida.
Kwa wewe unahisi anakwama wapi mpaka sasa hivi hajatoa nyimbo yoyote ile?
Anakwama wapi? Kuandika bado, kuandika vizuri nyimbo mzuri. Akiandika nyimbo mzuri wala utamkubali. Bado msanii anajua na anaweza.
Kwa hiyo unahisi akishaandikiwa fresh akapewa aimbe itakuwa fresh sana?
Mwenyewe anajua kuimba, mwenyewe anajua kuandika.
Kwa hiyo andike nyimbo mzuri, aimbe fresh, mashabiki zake tupo, tunamsupport kama kawaida.
Aya, sawa. Wewe kama wewe una kipaji gani?
Mimi sina kipaji chochote, niko nipo tu.
Mwanangu wewe ni wewe upo upo tu, unafanya biashara kama hizi hapa fresh.
Nasebenza biashara nini kama kawaida.
Basi fresh mwanangu, umeupiga mwingi sana. Big up.
Ipo haikatai.